Shetani akaongoza Yesu. Shetani akaongoza Yesu. Mpendwa, soma kitabu cha Luka ukianzia 4 ukiendelea utapata ya kwamba kuna wakati shetani anaingia katika maisha ya watu, na kama shetani anaweza kuongoza Yesu, wewe ni nani ambaye shetani atakosa kuongoza? Shetani akamuongoza Yesu. Yaani katika kuchuweka kwa mawazo hayo, katika kuchuweka hizo picha, ona tu Yesu anafata shetani kwa mkongo polepole polepole. Shetani anapeleka Yesu mpaka sehemu anamuonyesha, oh, unaona Yesu? Hii shamba yote, hii mimea yote, hizi makorofa zote. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa kipindi kizuri sana. Nasema tu Baba, ni asante kwa ulinzi wako, ni asante kwa wakati huu, ni asante sana kwa mtazamaji Bwana kuweza kutuchalia tena kutana siku ya leo katika kipindi hiki, ukaendelee kutuongoza katika neno hili. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena mpenzi mtazamaji, umekuwa tu pale ukitufuatilia katika mtandao, nasema asante sana. Anayebariki tu ataendelea kuchalia baraka tele tele, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba unabarikiwa sana. Kwa wale watumishi ambao wanaendelea kutana nao, nasema asanteni sana, endelea kutufuatilia tu kwa mtandao huu, na katika kuelimika na kuelimishana, tutakuwa tunaelimishana. Na siku ya leo bila kumaliza wakati, moja kwa moja tukumbuka ni ndani ya Dr. LJ Media, nikiwa tu omwana wa Enoch katika kufahamu maswala ya Mwenyezi Mungu, kuongozwa na shetani. Kuongozwa na shetani. Leo nitakuwa nazungumzia swala la kuongozwa na shetani. Kuongozwa na shetani. Wakati unaongozwa na shetani unafanya nini? Kuongozwa na shetani. Oh, siku ya leo ni tofauti kama siku zingine tumezoea kuongozwa na Yesu, kuongozwa na Mungu, kuongozwa wakati fulani ukaongozwa na shetani, ulifanya nini? Wakati mpendwa unaongozwa na shetani, umaijua wakati ambapo unaongozwa na shetani. Katika kitabu Luka, tukiangalia tu kitabu cha Luka 4, Luka 4, tunaona katika hali hiyo Yesu akiingia jangwani, Yesu akachaswa na Roho Mtakatifu. Katika jangwa Yesu amechaswa na Roho Mtakatifu. Katika jangwa Yesu anajaribiwa na shetani na ibilisi. Tunaambiwa ya kwamba Yesu akajaribiwa na ibilisi. Baada ya siku zote za majaribu, mpendwa, Yesu tunamuona akiongozwa na shetani. Shetani anaongoza Yesu, anamchukua akimtoa katika hatua ya kwanza hadi hatua ingine, hatua ya kwanza hadi hatua ingine. Shetani akaongoza Yesu. Shetani akaongoza Yesu. Mpendwa, soma kitabu cha Luka ukianzia 4 ukiendelea utapata ya kwamba kuna wakati shetani anaingia katika maisha ya watu, na kama shetani anaweza kuongoza Yesu, wewe ni nani ambaye shetani atakosa kuongoza? Shetani akamuongoza Yesu. Yaani katika kuchuweka kwa mawazo hayo, katika kuchuweka hizo picha, ona tu Yesu anafata shetani kwa mkongo polepole polepole. Shetani anapeleka Yesu mpaka sehemu anamuonyesha, oh, unaona Yesu? Hii shamba yote, hii mimea yote, hizi makorofa zote ni zangu. Yaani imagine, shetani anaambia Yesu, na shetani anajua vizuri ya kwamba huyu Yesu ni mumiliki wa hii vitu yote. Shetani alikuwa anajua, lakini kwa sababu ilikuwa ni majaribu, shetani anajaribu kama anaweza faulu, akajivunie, anaongoza. Yaani shetani ndiye anaambia Yesu kuja twende namna hivi. Hatujaambiwa ya kwamba Yesu akaelekeza shetani katika mlima. Shetani akamchukua Yesu akamwambia kuja twende pande hii.
Akaanza mwendo, akampeleka katika hali ambapo shetani anakuongoza akikujaribu, unafanya nini mpendwa? Yesu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Unahitaji huo umejazwa na Roho Mtakatifu. Inahitaji huo umejazwa na ufahamu wakati utakuwa unaongozwa na shetani, kwa sababu wanasema ya kwamba Mungu ataruhusu, ni kuruhusu tu, lakini wakati ruhusa itapatikana, kwa sababu shetani paka huenda kwa Mungu akaombe ruhusa. Shetani akaomba ruhusa kwa Mungu akaweza kumjaribu mtumishi wake. Lakini wakati huu tunazingatia sana, wakati shetani anakuongoza mpendwa, unajiweka namna gani? Kuna watu wengi katika harakati ya shetani kuongoza wamejipata katika matatizo. Wakati shetani aliwaongoza wamejipata wamefungwa jela. Wakati shetani aliwaongoza walijipata wamefanya maovu. Wakati shetani aliwaongoza hawakujua shetani alikuwa anaongoza, hawakujua ibilisi alikuwa ametake control ya maisha yao. Wakajipata wamefanya dhambi, wakajipata wametenda dhambi, wakajipata wanajutia. Mpendo, uko pale ukaruhusu kipindi ambacho ibilisi alikuongoza katika maisha yako, ibilisi akakuongoza ukajipata umemsahau Mungu. Yesu hakusahau Mungu kwa sababu alijua ya kwamba katika kipindi hiki, katika muda huu ni muda mgumu sana, ni muda ambapo haukuwa muda wa kucheza nao, kwa sababu kama Yesu angecheza na muda huo angepoteza. Wakati ambapo ibilisi anakuongoza mpendwa, labda wewe unajiuliza, omwana weno, ibilisi atanipata wapi? Atanipata wapi? Katika ile jambo unafanya, katika lile jambo unafanya, katika sehemu ambayo unafanya kazi, kuna ibilisi ako pale pale. Katika nyumba yako kuna ibilisi ako pale pale. Katika uamuzi unaofanya kwa maisha, ibilisi anakuchia tu pale pale. Katika majaribu yako unafanya nini wakati unaongozwa na ibilisi anakuongoza? Kuna wakati mawazo ikakuongoza ukakuta ya kwamba ni mawazo tu, hakuna ati mawazo nikawaza tu kufanya jambo mbaya. Wakati unawaza kufanya jambo mbaya, ukumbuke ya kwamba huo ndio wakati ibilisi ametake control na maisha yako. Uchungane sana. Sijui wewe unafanya nini mpendwa. Kama shetani, kama ibilisi aliweza kuongoza Yesu mwana wa Mungu aliye na mamlaka yote katika kunyenyekea, wakati utakuwa unaongozwa na ibilisi, usilete kiburi. Kuwa mwenye kunyenyekea, ukaweza kujifahamu hata katika majaribu ambapo ibilisi atakupeleka katika kutenda dhambi, ujue ya kwamba hii dhambi ni dhambi, hii makosa ni makosa. Usimame imara katika hali yote, ibilisi atakuwa anakuongoza. Uwe imara, kwa sababu usipokuwa imara, kuna watu wamejipata wamesahau ya kwamba ibilisi ndiye anaongoza. Imagine rafiki yako anaweza kuja akakwambia mkaenda mkafanya jambo fulani, kumbe ni ibilisi amepitia kwake. Unakuta umejipata mahali pabaya, mpaka mtu anasema laiti ningalijua. Huwezi kaa pale unasema wewe unangoja, na ukiona ibilisi. Kuna mtu mmoja akajifungia kwa nyumba akaanza kufanya maombi, akafanya maombi, kumbe ibilisi alikuwa pale pale katika maombi. Akasahau ya kwamba katika kufanya maombi ibilisi alikuwa ndani hapo hapo ya maombi. Katika kipindi cha kung'ang'ana na kupikana na ibilisi, katika kipindi kwa maisha yako umejipata umesahau katika vita ambapo Ibilisi anakuongoza. Usijisahau mpendwa. Sijui wewe unafanya nini, sijui umaijua ya kwamba Ibilisi anaweza kuongoza kupitia maisha ya watu. Ibilisi anaweza kuongoza kupitia watu. Ibilisi anaweza kuongoza kupitia chakula. Ibilisi anaweza, hata Ibilisi anaweza kuongoza. Unajua wakati nasema kupitia chakula, ukakula chakula paka ikakuwa excess, yani unashindwa kupumua. Yani amekuongoza paka wewe unakula chakula excess na wenzako wanalala njaa. Huyo ni Ibilisi. Mpendwa, siku ya leo nasema ya kwamba katika harakati ya kuongozwa na Ibilisi, ukaite Mungu akawe nawe, Mungu akakutie hekima, Mungu akakutie maarifa. Uchunge Ibilisi asije akakuovercome, Ibilisi akakuovercome, Ibilisi akafanya ukajipata unajutia, ukajipate umetenda dhambi. Itakuwa kilio sana wakati unatenda dhambi ukiwa na Ibilisi. Unajua Ibilisi huondoka. Mtu anafanya kitu mpaka unasikia anasema kai, shetani mkani huyu. Yaani anaona wakati huo unajutia, Ibilisi alikuwa anakuongoza, yeye huondoka. Wakati utakuwa umefanya jambo, yeye huondoka. Ibilisi hajakuja kwa maisha yako kukaa. Amekuja tu akakuongoza, ukifika mahali ufanye kitu aende. Wakati Ibilisi anachukua Yesu akimpeleka kwa mlima katika majaribu, tunaambiwa ya kwamba hakuishi pale, hakuishi kila wakati pale, aliondoka. Na kama utamshinda Ibilisi katika majaribu, ujue uwe na uwe na wakati utamshinda Ibilisi katika majaribu, ukumbuke katika imani yako kuzingatia imani, kwa sababu Ibilisi ataondoka kwa muda kwenda kujipanga fresh. Tunaambiwa ya kwamba Ibilisi akaondoka kwa muda tu katika maisha ya Yesu. Yaani wakati alimuongoza alifika akaondoka kwa muda. Wakati alirudi katika maisha ya Yesu kumjaribu Yesu, alikuja na mbinu nyingine tofauti. Sijui unafanya nini wakati unaongozwa na shetani, wakati unaongozwa na Ibilisi. Mpendwa, sijui unafanya nini. Ombi langu ni kwamba uwe katika ufahamu ya kwamba wakati utaongozwa na Ibilisi, uombe Mungu akakusaidie ukaweza kujifahamu, usije ukajutia. Ombi langu ni kwamba usije ukajutia. Kuna wengi wamejutia, nawe usije ukajutia. Baba, nasema ni asante. Asante kwa neno hili. Ni asante wakati unatuelekeza, hata mtazamaji ukamwelekeza katika uamuzi wake Mungu. Wakati anaongozwa na Ibilisi katika majaribu, ukawe naye akaweza kushinda majaribu. Atasema ni asante, nami nitasema ni asante. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kipindi kama hiki. Endelea kutufuatilia, endelea kupongeza kipindi, na wale wote ambao mnapongeza kipindi nasema ni asante sana. Endelea kutufuatilia, endelea kutusupport wakati unatazama tu kipindi hiki, wakati una subscribe kwa channel hii kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kutuma maoni. Mimi huwa nasema asante, naye huwa nasema aliye juu, anayebariki, anayechalia baraka ataendelea kuchalia baraka. Na kwa kipindi kama hiki anayeongoza na Mungu akakuongoze. Hata wakati mwingine ukipenda uniite Omwana wa Enoch, na Mungu atakubariki.